ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله.
Shukrani ustazi kwa dua nzuri, kwa shughuli zetu hizi ambazo kwa leo tunazifanya. Nafikiri kwa wote waliokuja kwenye shughuli hii, Mwenyezi Mungu awatangulie pamoja na mwandishi wetu. Mungu awabariki sana kwa shughuli ambayo tunaifanya leo. Ni shughuli kubwa. Baada ya hapa, kesho tutakuwa tuna dua ya pamoja kwa rehemu marehemu wote waliopo kwenye makaburi haya. Baada ya kufanya ile dua, basi kutakuwa kuna sadaka vile. Baada ya kumaliza sadaka, usiku kutakuwa kuna jioni kutakuwa kuna michezo kwa ajili ya kufunga mwaka na kuukaribisha mwaka mpya. Lakini baada ya hapo kutakuwa kuna shughuli usiku, tunasubiri sherehe za mwaka mpya ambazo zitafanyika kwa amani kabisa na utulivu. Baada ya kufungua ile mwaka mpya saa 6:01, basi kila mmoja anaweza kwenda sehemu yake kusherehekea kwa amani. Tunatoa angalizo tu kwamba mtu atakayekuja kwenye shughuli hiyo kwa nia mbaya usiku, labda kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya na vurugu, nafikiri serikali haitamwacha salama. Baada ya kusema hivyo, niwashukuru sana watu wote wa mtaa Bwawani walioshiriki, na wale ambao kupata muda wa kushiriki, basi Mungu pia atawalipa na wao.
Kwa jina naitwa Rajabu Isa Oite maarufu Baba Ubaya, mtaani hapa ninaonekana hivi. Tuko hapa makaburini kwa kufunga mwaka. Tumeamua kuja kufanya kazi ya kusafisha makaburini hapa, kwa ambapo hapa wamelala wazazi wetu, ndugu zetu, watoto zetu. Sasa tumeona nafuu tuje tufanye kazi hapa hii ya usafi ili mwaka huu tuufunge vizuri. Hapa ni kwetu Bwawani, naona na vijana wetu wa Bwawani wamefanya mwitikio mzuri sana wa kuja kufanya usafi hapa, naona pamoja na wazee wao. Kwa hiyo ndugu mwandishi, sisi vijana wa Bwawani tunawapa kongole kwa hili walilofanya. Asante sana.
Kwa jina naitwa Fred Komba, ni mwenyekiti wa vijana mtaa kata ya Kizote, lakini pia mtaa wa Bwawani. Kwa siku leo kama vijana tumeweza kukusanyika katika makaburi ya Hijra kwa ajili ya kuweza kufanya usafi, ikiwa ni sehemu ya kumbukizi ya wapendwa wetu, lakini pia ni kwa ajili ya sherehe ya kuweza kuuaga mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024. Hivyo basi kama vijana tukaona ni vyema kuweza kufanya matendo haya, ikiwa ni pamoja na usafishaji wa makaburi, lakini pia kwa siku ya kesho tutakuwa na dua ambayo itafanyika pale mtaa wa Bwawani. Sambamba na hilo tutakuwa pia na michezo, lakini pia tutakuwa na swadaka kwa wale wapendwa wetu. Lakini pia siku ya leo ya tarehe 30 mwezi huu wa 12 tupo hapa makaburi ya Hijra tukiendelea na usafi. Kwa hiyo niendelee tu kutoa rai kwa wananchi wote kuendelea kufanya matendo haya, isiwe tu ni kwa ajili ya kuweza kuaga mwaka, bali ni matendo ambayo yatakuwa yakiendelea katika siku zote. Kwa basi niendelee kuwakaribisha vijana, watu wazima, wazee kuendelea kushiriki katika matendo haya ya kijamii, hasa matendo haya kuweza kuwasafishia wapendwa wetu ambao wametangulia mbele za haki, lakini pia kuweza kuwasaidia wahitaji mbalimbali. Asanteni sana.
Hili tukio kwa kweli limenigusa kwa namna moja ama nyingine, mbali tu na kusukumwa, lakini ni tukio ambalo kwa kweli ni la kiungwana na ni tukio ambalo linatakiwa kwa wale ambao bado hawajaguswa na hili tukio, ni la kujituma. Hapa tulipofika si kwamba ni mtaa mzima. Kwa maana hiyo ilikuwa inatakikana, yani kwa kutoka tungetoka wengi zaidi, na kwa kufanya hili tungelifanya zaidi, mbali na kutekeleza tu lile agizo la kiserikali. Pia ni thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu kuja kufika katika maeneo kama haya, kudhuru maeneo kama haya ya ndugu zetu walio mbele ya haki, kuwasafishia. Basi swala hili liwe endelevu.
Kwa majina naitwa Isa Mfaume, nikiwa kama mwenyekiti wa hili swala ambao tumefanya usimamizi mwanzo mwisho. Nikiwa kama kijana mwenzenu hapa, ningependa kualika vijana wenzetu pia kuja tujumuike kwenye swala hili, japokuwa kutakuwa kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukafanya kwa siku ya tarehe 31 mwisho wa mwaka, na huwa ni utaratibu wetu, lakini kwa mwaka huu tumependa kufanya hivi, na mwaka unaokuja Mungu akijalia, inshallah tunaweza tukafanya vitu vikubwa zaidi ya hivi hapa. Leo tumeanza kwa kusafisha makaburi ya ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki.
Tunaweza tukafanya vitu vingine zaidi vikubwa zaidi ya hivi. Tungependa sapoti ya kama wadau, wajumbe, tushirikiane kwa pamoja kwenye haya masuala ya kijamii moja kwa moja, kwa njia moja ama kwa njia nyingine. Hata kama usipotoa mali ama nini, uwepo wako kushiriki jambo husika ni bora zaidi.
Kwa majina anaitwa Adam Kuja wa Muumi, ni kijana wa mtaa wa Bwawani almaarufu kwa jina la Ashunga. Leo tupo na vijana wenzetu pamoja na wazee wetu kama mnavyowaona, tupo katika kusafisha makaburi. Ni swala la umoja na la kijamii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, ni mwisho wa mwaka, basi vijana wote tumeungana kwa pamoja ili tufanye zetu usafi katika makaburi pamoja na kuomba dua na misa kwa ajili ya marehemu zetu wa mtaa pamoja na wa mkoa wetu. Basi hivyo rai yangu kuwaita vijana wote ambao hawajajitokeza, mambo ya kijamii ni mambo mazuri. Kwa hiyo tuzidi kuungana kama serikali yetu inavyotuambia, tuzidi kuungana tufanye mambo ya kijamii. Basi leo sisi tumeamua kufanya hivi mambo ya kijamii, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Pia sambamba na hilo, hii ni rai ya kila mwaka katika mtaa wetu wa Ashunga. Kila baada ya mwisho wa mwaka huwa tunafanya kitu kama hicho. Baada ya hapa tutaungana pamoja katika michezo mbalimbali. Tutafanya michezo mbalimbali, wazee kesho watakimbiza kuku, watakimbia kwa magunia. Yote ni kufanya umoja na kuleta ushirikiano katika mtaa wetu. Mwisho wa siku tutamaliza na mechi ya kirafiki. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa support uliyotuonyesha. Mungu akubariki sana. Karibu sana mtaani kwetu. Asante sana.
Ndugu zanguni, tuko katika eneo tukufu sana hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukianza kuja katika makaburi unasema, kuna dua hii kubwa ndugu zanguni, tukisema assalamu alaikum ahlal kuburi minal mu'minina wal mu'minati wa inna insha Allahu bikum lahiqun, enyi mliolala katika nyumba za waumini, wanaume waumini na wanawake waumini, wa inna insha Allahu bikum raikun, akipendapo Allah subhanahu wa ta'ala bikum, kwetu sisi tutakutana. Ndugu zangu, tuko katika eneo tukufu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna faida na kuna hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wamandhahika na mwenye kucheka ala kabrihi almaiti, juu ya kaburi la maiti, fakannama, ni kana kwamba katara sitina, ameua mitume 60. Wa ammahu na baba wa ammahu na mama yake, wa abahu na baba yake mzazi. Kwa hiyo ndugu zanguni, ukikaa katika kaburi huku unacheka ni sawasawa umeua mitume 60 na baba yako na mama yako mzazi. Ndugu zangu, fadhila zinazopatikana hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akitoka mguu mosi mguu pili kuja katika kusafisha makaburi, mchanga mmoja anapata ni sawasawa na mlima Uhud. Ndugu zangu, kwa hiyo hiki kitendo tunachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa sawasawa na amali za mlima Uhud. Kwa haya machache ndugu zanguni, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.